So I want to thank you for the ongoing work that is being done. And I want to assure you that the government will give its full support towards this study. And if you come across any challenges while doing the study, please let me know. I want to be part of making sure that the study is successful. Secondly, I want to thank your organization for the study that is being done here in Zanzibar.
Hii taasisi inaitwa Global Water Partnership Southern Africa iweze sasa kusaidia nchi mbalimbali, sio Afrika tu na dunia kwa ujumla, ili upatikanaji wa maji uweze kuwa wa uhakika. Sasa basi, siku ya leo tumekuja kufanya nini mahali hapa? Kwanza tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kimataifa kwa ajili ya kuzungumzia hii rasilimali ya maji. Na la pili, kuna utafiti ambao unaendelea hapa Zanzibar kuhakikisha kwamba tunapata maji ambayo yanapatikana kwa watu wote na maji yaliyo salama. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja kuweza kuitambulisha hii programu ya maji kwa Afrika ili kwamba tuweze kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata maji yaliyo safi na salama, na kwa ajili ya maendeleo na kuwa na usalama wa chakula.
So the investment conference, which is being proposed to be held here in Zanzibar in December, will try and look at what are the concrete solutions to address challenges around access to water for sanitation, access to water for industry, water energy, and also climate change. As you know, Zanzibar and Tanzania and many countries are facing water shortages, changes in the rainfall. The rainfall is coming late, and sometimes very intense short periods that the farmers are not able to get enough water or to finish their crops. So we will be looking at those issues during the investment conference. And in particularly for Zanzibar, we have initiated a study on groundwater to understand how best Zanzibar can develop its groundwater to supply population of Zanzibar to access water.